Alright, kila kitu kimeendelea kuwa poa zaidi, na kwa sababu uko nami Girl Tupi na umeendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, basi ni mengi zaidi ambayo atakuwa yanaendelea kubang. Msanii Harmonize ambaye ameendelea kutapa sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Hainistui, ikiwa ni ngoma ambayo imekuwa ikiroll sana mitaani kwa wale watu ambao wanaamini wakifanya mambo yao, alafu kuna watu kama kidesign fulani wanataka kuwastua hivi, so wanawashtua na hao pia wanawaambia kwamba sisi hatustuki. Hii ni ngoma ambayo ina vibe kinoma, ni ngoma ambayo inafanya poa sana, ni ngoma ambayo imetoka swala zima tu la audio, lakini bado imeendelea kutrend zaidi mitaani. Huu umekuwa ni mfumo ambao Harmonize amekuwa akiutumia sana kuanzia alipotoka na lebo ya WCB. Amekuwa anatoa swala zima la audio linakuwa linatambaa kwa muda fulani, alafu anakuja anadondosha video ambazo zimekuwaga ni video kali sana kuanzia 2019 mpaka 2020. Msanii Harmonize bwana ameamua kuweka wazi kabisa kwamba yeye hata tena fanya tena collaboration yoyote na Diamond Platnumz. Tunafahamu Harmonize alivyokuwa ndani ya collab ya WCB aligonga collab kama tatu hivi pamoja na msanii Diamond Platnumz, na collab zote zilikuwa ni collab ambazo zilifanywa vizuri zaidi. Ya kwanza ilikuwa ni ile ngoma ya Bado ambayo Diamond Platnumz alishirikishwa na Harmonize, alafu ya pili pia ilikuwa ni ngoma ya Kwangwaru ambayo Diamond pia alishirikishwa na Harmonize. Ya tatu ikawa ni ngoma ya Kainama ambayo ilikuwa ni Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na The Giant mwenyewe unaweza kumfahamu kama Burna Boy all the way kutokea Nigeria. Harmonize ameamua kuongea kauli hii ama imeashiria kabisa kauli hii baada ya kutoa mafanikio yake kimziki, lakini kuto kumtaja kabisa msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz ambaye alionekana kuwa ni kimoja sababu kubwa sana ya kumsaidia Harmonize kwenye mziki wake ama kufanya watu wengi zaidi kumfahamu Harmonize wa leo kama katika game lake la mziki ambao amekuwa akilifanya. Ikiwa Konde Boy alielezea kupitia ukurasa wake wa Instagram mafanikio aliyopata kupitia ngoma ya Kainama, ambayo ngoma hii alishirikiana kati yake yeye Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, na alishawahi kuelezea historia fupi kuhusiana na ngoma hii. Alisema kwamba ngoma hii aliifanya pamoja na Burna Boy, lakini aliona kama haijakaa poa, akataka kumshirikisha bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, akaingiza naye kwake, ndio maana ngoma ikaja ikatoka kali zaidi, na ni ngoma ambayo imefanywa kama mixtape, yani ngoma ambayo ilishawahi kuwepo, kibwagizo chake kimekuwa kikitokea na ngoma ambayo Dully Sykes alishawahi kuifanyaga zamani, alafu wao wameamua kupita nayo na kuongeza vitu mbalimbali. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize alielezea mafanikio ngoma hii ya Kainama, alafu akamtag zaidi Burna Boy bila kumuonesha kabisa kama Diamond Platnumz alikuwa miongoni mwa watu ambao walihusika sana katika kutengeneza ubora mkubwa sana wa ngoma hii. Na ukweli upo kabisa, Diamond amekuwa ni msanii ambaye akigusa kwenye ngoma ya msanii yeyote, basi tunafahamu mafanikio yamekuwa yanaonekana kuwa makubwa zaidi. So Harmonize aliamua kutoa ufafanuzi wa ngoma hii huku akiwa anamsifia zaidi Burna Boy kama alikuwa ni mtu ambaye alisababisha ngoma hii kufanya vizuri, huku akimtupa kabisa Diamond Platnumz ama kuto kumhusisha kabisa Simba kama ni mmoja wa watu ambao pia walishirikiana naye. Na si ngoma hii tu, pia ngoma ya Kwangwaru ambayo ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, ina miaka 3 lakini imekuwa na millions of viewers mpaka sasa hivi na 50M na and above. Kwa unaona kabisa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, na ukweli unaendelea kuonekana ni wazi kwamba Diamond alikuwa ni sababu kubwa sana kufanya ngoma hii kupelekwa mbele, kwa sababu tayari yeye ndo alikuwa ni msanii ambaye ana platform kubwa, ni msanii ambaye anakubalika zaidi, ni msanii ambaye alipromote hii ngoma kinoma sana. So hii inaonekana kabisa Harmonize this time ameamua kumtupa Diamond Platnumz. Hii yote ni kwa sababu ameondoka kupitia record label ya WCB, na kwa sababu anataka jina lake kuendelea kubwa zaidi, basi ameamua kumtupia Diamond Platnumz pembeni na kuwa anaziongelea ngoma zake bila kumhusisha kabisa msanii ambaye alikuwa ameshirikiana naye ama amemsaidia zaidi kwa swala lake zima la kimuziki. So huenda management mpya ya Harmonize imekuwa ndo kitu kikubwa sana ambacho kimeendelea kumfanya Harmonize kusahau kabisa kule ambako alikotoka. Ni wazi ama ni sawa kabisa kwa Harmonize kutokuwa anamuongelea Diamond, lakini pale ambapo pamekuwa pakistahili zaidi, basi ilibidi Harmonize awe anaingizia swala zima la Diamond, kwa sababu kama ngoma ambayo walishirikiana wote ni ngoma ambayo pia ilionekana kuwa na mafanikio makubwa sana kupitia mkono wa Diamond Platnumz, basi ilibidi pia Konde Boy amuhusishe Diamond na kuweza kutoa nini ambacho Diamond aliweza kukifanya, kwa sababu alipitisha sauti yake, akapitisha maandishi yake, lakini vile akaja akapitisha na sura yake na kuonekana kwenye video. Alafu mwisho siku Harmonize amekuwa hatoi credit zozote kuhusiana na ngoma hii. Ndio maana unaambiwa sasa hivi kumekuwa na utata mkubwa sana kati Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwenye zile kazi ambazo walishawahi kuzifanya, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hataki tena ule ushikaji ambao alikuwa nao kati yake yeye pamoja na bosi wake wa zamani ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz.
Na baadaye skendo kuwa ni kubwa sana, alikuwa mshabiki mwenzie ama unaweza kusema alikuwa msanii mwenzie kupitia kwa lebo ya WCB, RAYVVANY ama Vanny Boy, ambaye yeye siku hizi amekuwa ni mtu ambaye ameshikilia nafasi ya HARMONIZE kupitia kwa lebo ya WCB. Lakini vile naweza nikasema RAYVVANY ameshikilia nafasi ya Alikiba kwenye mziki baada ya kutoka DIAMOND PLATNUMZ ambaye ni Simba, basi anafuata Chui ambaye amekuwa ni kiboko zaidi kwenye mbuga za wanyama. Amekuwa anajitahidi kupanda miti yote na kuhakikisha anakuwa anafanya kazi nzuri sana ya kulinda mbuga za wanyama. So RAYVVANY sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana, na RAYVVANY aliamua kuongelea kwenye interview ambayo alifanyia kuhusiana na mambo ambayo Konde Boy amekuwa akiyafanya, kuanzia nyimbo ambazo amekuwa akiziimba ambazo zimekuwa zinaonekana madongo mengi sana yamekuwa kirushwa kwa team WCB ama kwa DIAMOND PLATNUMZ, ambaye amekuwa ni mtu ambaye alimtoa sehemu fulani na kumsababisha HARMONIZE aweze kufika hapo ambapo alipofikia. Mfano mzuri sana ni ile ngoma yake ambayo hainistui. Hii imekuwa ni ngoma ambayo ukisikiliza vizuri basi utaelewa ni Mwalimu Kashasha ni nani na nani ambaye amekuwa akirushiwa hilo dongo kama sio ni DIAMOND PLATNUMZ. So RAYVVANY aliamua kuchill na kuongea kabisa wazi kwamba Konde Boy kitu ambacho anakifanya sio poa kabisa, ukizingatia DIAMOND ni mtu ambaye alimtoa mbali, ni mtu ambaye alimsupport kama yeye ambavyo RAYVVANY amesapotiwa, alafu mwisho siku baada ya kufanikiwa na kutoka kupitia record label ya WCB amekuwa ni mtu ambaye anasahau kabisa vile vitu ambavyo DIAMOND amekuwa akimfanyia. RAYVVANY vile vile akaweka wazi kama HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye amesahau vile vitu ambavyo alifanyiwa na DIAMOND PLATNUMZ, basi angalau asimuongelee kwa ubaya kama vile ambavyo amekuwa akivifanya. Unaambiwa sasa hivi HARMONIZE amekuwa na kodi hadi watu ambao wamekuwa wakimuongelea vibaya sana DIAMOND PLATNUMZ kupitia mitandao ya kijamii. So unaona kabisa hii ni issue ambayo inaonekana sio poa, ukizingatia mwana alisaidiwa sana mpaka kufikia hapa. Wengi tunaweza kusema watu wengi zaidi tusingefahamu HARMONIZE ama issue nzima ya Konde Boy na muziki wake kama DIAMOND PLATNUMZ asingetoa support kubwa sana. Maana yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanya muziki, lakini watu wengi zaidi hawakuwa wanaamini nini ambacho alikuwa anakifanya mpaka pale DIAMOND PLATNUMZ alipoingilia na kumsaidia na kumnyanyua kwenye swala zima la kimuziki. So haya ndio maneno ya RAYVVANY akiwa ni msanii mwenzie ambaye alikuwa naye kupitia record label ya WCB na kumshtua kwamba HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye anajisahau sana vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Tangia HARMONIZE atoka kupitia record label ya WCB na kuungana na mambo mengine sana ama zile watu ambao walikuwa na hate sana DIAMOND PLATNUMZ, amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kuvimba zaidi. Yaani sasa hivi HARMONIZE show zake ama vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya amekuwa anazitumia sana kama kumsnitch DIAMOND PLATNUMZ ama kumuongelea vibaya sana msanii huyu DIAMOND PLATNUMZ. Hii ni swala ambalo linaonekana liko wazi. DIAMOND amekuwa ni msanii ambaye bendera ya Tanzania ameipeperusha sana kwenye swala zima la kimuziki. So kufanya juhudi nyingi sana kumshusha mwanamuziki mkali kama huyu ni kitu ambacho kinakuwa kinaonekana ni chuki ambayo haina maendeleo kabisa, kwa sababu DIAMOND amehakikisha kwenye nguvu zake kusaidia muziki kufika mbali na kuendelea kusaidia vijana wengine kufika mbali, alafu mwisho siku kuna watu wanapita na issue kama hiyo na kuendelea kumwandamine msanii huyu DIAMOND PLATNUMZ kuhakikisha kwamba amekuwa akiendelea kushuka chini. So comment yako ni hii, unaamini kabisa kwamba HARMONIZE kwa jinsi ambavyo amekuwa akivifanya, yani jinsi ambavyo amekuwa akimkataa sana DIAMOND PLATNUMZ na kuendelea kumsema vibaya kupitia ngoma zake, hii inaweza ikawa ni kiki ambayo ameamua kuitumia ili mradi ngoma zake pia ziwe zinapita, ama ni kitu ambacho kimekuwa ni hate ambayo imeonekana haina sababu yoyote? Dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, kwa sababu tayari umeweza kusubscribe na kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea kuruka hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So final kabisa, HARMONIZE ametangaza vita na kusema kwamba yeye hatashirikiana tena na msanii huyu DIAMOND PLATNUMZ. Kwa baadhi ya watu ambao walitamani kuona tena kolabo mbalimbali kama Bado, Kwangwaru ambazo zilikuwa zina mafanikio makubwa sana. Na ukiangalia HARMONIZE hajawahi kuwa na ngoma ambayo ilikuwa na mafanikio kama Kwangwaru katika ngoma zote ambazo alishawahi kuzitoa. So unaona kabisa kuna umuhimu ambao DIAMOND PLATNUMZ amekuwa nayo kwenye kazi ambazo HARMONIZE amekuwa akizifanya. Unaambia DIAMOND amekuwa ni mtu ambaye akigusa kwenye ngoma yako basi amini ni ngoma ambayo itafanya poa sana. Mfano vizuri sana tumeona kupitia album ya msanii Juma Jux kutokea hapa Tanzania inayokwenda kwa The Love Album, ambayo kwenye album hii kuna ngoma inakwenda kwa jina la Sugue, na unaona ngoma hii imekuwa ni ngoma ambayo imefanya poa sana, ni ngoma ambayo imeshikilia swala zima la album. Msanii mwingine pia ni Innoss'B all the way kutokea Congo, Ambaye yeye pia kupitia ngoma yake Yope Remix ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz imeleta mafanikio makubwa na kuwa ni moja ya ngoma ambayo imekuwa na millions of views. So unaona kabisa ni vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivishika na mwisho siku vimekuwa vikileta mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo inakuja kuumiza zaidi kama kuona mtu ambaye alikuwa anakusaidia ama mtu ambaye alisaidia kwa ngoma yako ifike sehemu fulani, alafu unakuwa humu acknowledge kabisa kama ni mtu ambaye alisupport ama alifanya kitu fulani kwenye hiyo kazi ambayo amekuwa akifanya. So hivyo ndivyo ambavyo HARMONIZE amekuwa akiendelea kwenye suala lake zima la kimuziki, kwa kia anamalizia kabisa kwamba yeye hastuki na kitu chochote ambacho kimekuwa kikiendelea kufanyika. Anafanya muziki wake na suala lake zima limekuwa likiendelea. Na finally kabisa ka announce kwamba yeye 2020 anakuja tena na album, na ameweka wazi kwenye album hii kutakuwa na wasanii mbalimbali na kukanusha kabisa kwamba Diamond Platnumz hataweza kuhusika tena kwenye kazi zake ama miongoni mwa vitu ambavyo atakuwa anavifanya kwenye game lake hili la kimuziki. So subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, gonga kengele, lakini vile usisahau kabisa kudondosha comment yako ili upate mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.